Kufurahi, kufurahikia, kucheka na kuchekelea pindi yule anayemhisabu kuwa adui wake anapopatwa na mabalaa. Hata awe adui wako, hata kama amekukera kiasi gani, ukisikia amepata majanga, amepelekwa mahakamani, TRA wamemfilisi, unatakiwa usikitike, umwombe Allah amlinde, amhifadhi, amsitiri muislamu mwenzako. Ukichekelea babu, hilo linazunguka, litakuja kukukuta siku moja na wewe, kama alivyothibitisha hilo mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu na kipenzi chetu Mtume Muhammad. Wakasema wana wachuoni, walhasad, na hasad tamanni zawali ni'mati ala alghair. Na ukisikia hasad, husda, maana yake mtu kutamani mwenzako aondokewe na neema alizopewa na Allah. Ukiona siku zote unatamani fulani anguke, aondokewe na utajiri, adhalilike, akose mpaka pesa ya kula, hilo likiwa tamanio lako, wewe ni hasidi. Na hasidi ukiendelea na gonjwa la husda, hautokuwa na jema hata moja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia, iyyakum wal hasad, jiepusheni na hasad, fa innal hasada yakulu alhasanat, hakika ya hasad hula mema ya watu, kama taakulu an-naru alhatab, kama ambavyo moto unavyokula kuni.